Yanga hii ni nzuri. Tunamshukuru sana rais wetu pamoja na wenzake, yani kama bodi nzima iliyokaa na kuweza kufanya kazi vizuri. Na hii Yanga iliyopo, kama haitotokea dosari ya aina yoyote, tukiacha wale wanaokwenda kulalamika, sio kwenda mahakamani, wale ambao wanatumiwa tumiwa, wale wazee hawawezi kuifanya Yanga kama ya kwao, na Yanga hii ni ya wananchi, sio ya mtu mmoja. Sasa wanaenda mahakamani, hao kuna kitu wanachokihitaji, na sisi hatuwezi kuvunjika moyo kwa ajili ya hao watu wachache. Na Yanga tunahakikisha mwaka huu tutachukua kombe mara nyingine tena, hakuna atakayezuia kwa usajili huu. Hawa jirani zetu hawa wataendelea kuwa wanatushabikia, watazungumza nao, hakuna watakachoweza kufanya, watatuangalia tu. Pamoja na usajili wao nao wanaona kwao ni mzuri, lakini tunahakikisha mwaka huu hawaendi kokote. Miaka yetu minne na sisi tutaikomboa na tutaingia na miaka mingine inayoenda. Yaani huu ndo ulikuwa mwisho wao, mpaka leo hawatafanya chochote. Watasajili na kusajili, lakini hawatotuweza. Maana usajili aliyouchukua rais na waliosajiliwa ni watu makini wenye uwezo. Hata tumeona hapa walipoenda huko Afrika Kusini, tumeona viwango. Sasa watakapokaa wote pamoja na kuelewana, kwa kweli hakuna mtu wa kukatiza.
Kikosi chetu tumejiandaa vizuri. Mafanikio ya mwaka jana tulifikia hatua ya robo fainali kitaifa klabu bingwa. Awamu hii tumejiandaa kumpiga kuanzia ndani mtani wetu wa jadi mpaka klabu bingwa, tufike nusu fainali. Tumejipanga na tuko vizuri. Uongozi wetu wa klabu ya Yanga kuanzia chini kwenye matawi mpaka taifa, sisi tumejipanga, tumesajili waliomkataa wao, sisi ndio tumembeba na yeye ndio anaenda kutupa mafanikio. Tuna AZIZ K, tuna Chama, tuna Kennedy Musonda na wengine wote tuliwasajili. Kwa upya huu Yanga inaenda kuwa ya kimataifa zaidi. Wao wanaita ni wazee, ila kwetu sisi ni vijana, wale bado ni miaka 16. Tunawawasha moto, tunawawasha moto moto kweli. Wasubiri waone wale wazee wanaoita wazee, wasubiri siku ya ngao ya hisani, watakiona cha moto.
Tunaupongeza sana uongozi uliopo sasa hivi katika utawala uliopo, kana kwamba tunaamini wao watatufikisha sehemu tunazotaka, na vibe wanatuletea mashabiki kwa kweli tunajisikia safi sana, yani tunajisikia faraja, wanatupa mzuka, yani mzuka wanasababisha mpaka leo hii tunaweza kuyatenda haya tunayoyatenda. Na kwa kikosi chetu trip hii naamini wamefanya uwezo mkubwa sana, yani wamefikiri kitu cha msingi sana, wametengeneza mfumo mzuri na ni mfumo ambao tunauelewa, form zao tunazielewa na tunaamini kabisa ubingwa tena. Kwa sasa mimi naamini Baleke ni fundi. Baleke ni fundi, AZIZ K nadhani ni kama kawaida anafahamika. Yaani Dube uhakika. Dube namwamini sana, Chama vile vile namwamini. Chama namwamini sana, vile vile Nzengeli Max hatujakosea. Nzengeli tunamwamini sana sana. Yao yao. Hawa ni watu ambao tuna uhakika nao. Tuna uhakika nao na tunaamini wana uwezo mkubwa sana wa kutuvusha na watatupeleka sehemu nzuri. Nadhani unafahamu ndugu zetu wanajiita Sanda. Tunamkanda tena. Hataweza kutoboa na tunamkanda tena kwa mara nyingine. Tunamkanda tatu, hatumkandi tano, watavurugana. Watavurugana. Ya nini tuvuruge kikosi tuanze upya tena? Sisi tunawakanda tatu tu.
Masesa oyo oyo oyo. Masesa oyo oyo oyo. Yanga oyo oyo oyo.
Nimetoa maelekezo kupitia kwa mwenyekiti na kamati yake kuhakikisha kwamba ofisi wanaharakisha mchakato wa kupatikana kwa ofisi ya tawi la Yanga hapa Shede, sababu sasa hivi tunatoka katika ule utaratibu wa kizamani kwamba inajengwa shina watu wanaacha. Kwa mimi nikasema hapana, tupige hatua mbele zaidi. Kwa hiyo nimewahamasisha viongozi na hii iwe ndio chachu na hata kwa vilabu vingine.
Kwamba pale unapounda uongozi wa tawi, basi inapendeza kuwepo na ofisi na watu watambulike pale, na hiyo itasaidia sababu licha tu ya kuwa wanakutanisha watu wana michezo pamoja na washabiki pamoja, tunataniana na kadhalika, lakini pia ni sehemu pia ya umoja wa kusaidiana. Ikitokea mwana Yanga amepata changamoto, basi wana Yanga kwa ujumla wao wanamsaidia. Na ndio hiyo nimewafikishia ujumbe, hakikisha kwamba pamoja na ofisi, lakini ile ofisi iwe inajiendesha. Leo hii tunanunua jezi, lakini mwisho wa siku kama ofisi iko tayari, kupitia viongozi wetu wanaweza wakafata mzigo Dar es Salaam kwa gharama ambayo ni ambayo ni chini zaidi, ili kuwawezesha wanachama wote wenye mapenzi mema na timu ya Yanga waweze kuvaa jezi, wafurahie mafanikio ya Yanga toka mwaka 1935 mpaka leo. Wajivunie. Hiyo itahamasisha na watu waipende timu yao kwa karibu. Kwa hiyo mimi nimetoa kama chachu. Najua wapo wana michezo wengi, wapo wenye uwezo pengine kunizidi mimi wa kujitoa, basi wajitoe wanapoalikwa, basi wawasaidie. Na leo nimesimama kama upande wa Yanga. Kesho Mungu akijalia, pale nitakapopata fursa ya kualikwa kama mwanamichezo kwa klabu nyingine, iwe klabu yangu ya Pamba Jiji nitafanya hivyo hivyo, iwe kwenye klabu yangu ya Simba pia nitafanya hivyo hivyo, kwa sababu michezo haibagui, bali inatuleta pamoja, tunajadiliana pamoja. Na pia bila kusahau pia hali halisi ya nchi tunavyoenda, pia tunashukuru kwa namna moja ama nyingine, kama nilivyoeleza, mbali na michezo pia nakutana kushabiki. Mimi ni kwa nafasi nilionayo ni mjumbe wa kamati ya siasa wilaya ya Nyamagana, ni kiongozi. Kwa pia nimewaeleza pamoja na kukutana kwao, lakini wakumbuke mazuri Rais Samia anayoyafanya katika nchi yetu. Kwa muda wa miaka mitatu hapa tumeona mapinduzi makubwa sana ya maendeleo. Kuna shule zimejengwa za sekondari za magorofa. Tunafurahi sana rais wetu na mwenyekiti wetu wa taifa anapotoa pesa za kutosha. Amejenga mashule ya sekondari. Pia hapa jirani tu kuna standard gauge. Kutakuwa na reli ya kisasa kabisa. Pesa zinatumwa kila wakati na ujenzi haujasimama. Tuna meli kubwa ya kisasa ya Afrika Mashariki, nimeeleza pia kwenye mkutano wangu hapa wa tawi hili. MV Mwanza hapa kazi tu. Yapo makubwa amefanya, kuna hela nyingi sana zimetumika ujenzi wa ile. Hali kadhalika kuna ujenzi wa daraja la Busisi, maarufu kama daraja la JPM, imejengwa kwa takriban zaidi ya bilioni 700 na sasa hivi liko kwenye hatua ya ukamilishaji. Mungu ikijalia, tutakapofika Disemba 30 nafikiri ile daraja itazinduliwa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, sababu anatupenda sana Watanzania na tumeona hayo kwa vitendo. Kwa nashukuru, na mimi niwashukuru wana michezo kwa kushiriki zoezi zima la leo, na kama nilivyoeleza hapo awali, wiki ijayo ndio itakuwa ni wiki rasmi ambayo ni wiki ya mwananchi, Mwananchi Day, ambapo inaadhimishwa sasa kuanzia makao makuu mpaka huku chini. Na sisi kama hapa viongozi nawashukuru sana, wamebuni kwamba siku hiyo watajitoa kwa hali na mali kwenda kuchangia damu katika hospitali, kwani kuna mahitaji, kuna watu wenye uhitaji wa damu. Kwa hiyo sisi si vyema tukaacha wenzetu nafurahia na wenzetu wakiwa kwenye hali ambayo sio nzuri. Kwa hiyo niwapongeze, wamejitoa, na mimi hali kadhalika kusaidia kuratibu zoezi zima, nimewasapoti kiasi cha pesa ili wafanyikishe hilo zoezi salama. Na hiyo ndiyo sifa ya kuwa mwananchi. Unapokuwa mwananchi, unaposhabikia, sio unashabikia tu kwa furaha, kwa raha, lakini kuna wengine tukumbuke wana uhitaji, pengine wangeweza kujiunga na sisi, lakini kwa sababu ya namna moja ama nyingine hawana hiyo nafasi. Kupitia sisi Mwenyezi Mungu alichotujalia, basi tunawasaidia ili waweze walau kuokoa maisha yao.